Naweza kuendelea? Asante. Mheshimiwa Jaji, Mheshimiwa Hakimu, naomba niende direct kwenye kifungu cha 131 capital A ambacho mwenzangu anasema inawezekana nimekijua lakini nilikikwepa. Mheshimiwa Hakimu, kifungu, wakati ninaanza submission yangu nilisema tunaelewa powers walizonazo kwenye sheria including hicho kifungu, na hicho kifungu kama alivyosema kina exclude serious offenses, kwamba kesi isifunguliwe kabla upelelezi hujakamilika. Na Mheshimiwa Hakimu, serious offenses tunajua ni zile kesi ambazo zinaenda High Court kwa mujibu wa kifungu cha 178 cha CPR na 200 kuanzia 245 na kuendelea committal. Lakini kifungu hiki Mheshimiwa Hakimu kama alivyosema kinasomwa pamoja na wajibu walionao wenzetu, na ndio maana nilienda wajibu ambao nimeweka wajibu huo na nikaenda kwenye the National Prosecution Services Act, imewapa majukumu ya kufanya. Sasa ukisoma ile section inahusu committal ambayo ndio mwenzangu, the section ambayo inahusu committal, wanasahau kwamba not always ni lazima mshtakiwa awe arrested, committal ifanyike akiwa mahakamani alafu ndio awe committed. Kuna wakati ambapo committal, upelelezi unaweza ukafanyika kabla huyu mtu hajawa arrested. Ukisoma kifungu cha 245 kifungu kidogo cha kwanza cha CPR inaelekeza kwamba kuna wakati ambapo mshtakiwa anaweza akafikishwa mahakamani hiyo hiyo ya committal akiwa arrested au upon completion of investigation ndio akamfikisha mahakamani wakafanya committal. Sasa sisi tunacho submit Mheshimiwa Hakimu, na tunaomba ieleweke hivyo, ni kwamba wakati hawa wanafanya yote haya ambayo tunasema wanaruhusiwa kisheria, mshtakiwa yuko ndani, the accused is under custody. Kwa hiyo wakati vifungu hivi vinasomwa, visomwe pia kwa kuangalia kwamba yes, kuna hiyo leeway ya siku 90 za kufanya upelelezi, lakini kaiweka vizuri sana msomi rafiki yangu Kibatala kwamba that is the ceiling, wanaweza wakamilisha upelelezi even in a single day. Kwa hiyo kwa mashtaka yaliyoko mbele yako Mheshimiwa Hakimu, tunasema kwamba hayapaswi kupelelezwa zaidi ya muda huu ambao sasa hivi ni miezi 2 kasoro siku 8. Tuna submit kwamba kwa sababu ni maneno tu, upelelezi ulitakiwa uwe umekamilika mapema, kwa sababu ukizingatia kwamba mshtakiwa yupo ndani. Sasa ndio maana tukasema kifungu cha 248 kinasema adjournment will be upon good cause. Adjournment sio, it's not a rule of thumb kwamba wakija tu wakiomba mahakama inakubali. Hapana. Ndio maana sheria imesema reasonable cause. Na reasonable cause, Mheshimiwa Hakimu, ni subjective depending na mazingira ya kila kesi. Subjective. Sasa kwa mazingira ya kesi hii tuna submit kwamba kuadjourn kesi kwa mwezi mmoja na siku 20 na karibu siku 22 sio reasonable cause kwa mazingira ya kesi hii. Kwa hiyo tunaomba wakati mahakama inaangalia kukataa au kukubali hiyo adjournment, ifikirie pia kwamba reasonable cause ni subjective na inaangaliwa katika mazingira ya kila kesi. Kwa hiyo kwa mazingira ya kesi hii kwa John sasa hivi sio reasonable cause, na ukizingatia pia the fact kwamba the accused is in custody. Sasa nimemsikia msomi rafiki yangu wakili wa serikali Katuga anasema kesi ya Republic versus Diman imekuja mapema, ilitakiwa ije in future. Hapana, haikutakiwa ije in future. Mimi nilichosema ni kwamba the court can never find itself in a limbo. Umeshakataa adjournment, then what? That is where the case of Republic versus Diman comes handy, kwa sababu inakuja kusupplement kifungu cha 240 na 248. Kwa hiyo Mheshimiwa Hakimu, tuna submit kwamba kesi ya Diman ndio inakuja kusupplement sasa, baada ya wewe kukataa ambavyo tumekuomba, what follows next? Diman itumike kuwaambia waendelee na kucommit. Sasa aliongea rafiki yangu Katuga kwamba committal inahitaji vijalada, DPP afanye apeleke High Court ndo alete huku. Hiyo procedure tunaijua, walitakiwa comply nayo kabla ya leo. Kwa hiyo kama wasikuweza kufanya, it is not a leeway kwamba sasa kwa sababu hawakufuata hizo procedures wapewe adjournment. Walitakiwa wajue kwamba ombi la adjournment sio free lunch, kwamba wakiomba tu atapewa. Kwa hiyo kama walijua kwamba kuna procedures kwamba DPP anatakiwa file information alafu aje huku wa commit, they should have done that, kwa sababu tuna submit kwamba the delay in completing investigation in the circumstances of this case is inordinate, so to speak, ni inordinate, na tunaomba mahakama hii ione hivyo kwamba ni ucheleweshwaji ambao hauwezi kuvumilika. Kwa hiyo in sum, nimekumbushwa na wenzangu hapa wanasema sababu mshtakiwa ana kesi mbili, mbona ile nyingine upelelezi umekamilika mapema na sio hii? Kwa hiyo that is just food for thought. Kwa hiyo Mheshimiwa Jaji, tunaomba kwa Mheshimiwa Hakimu, sorry, tunaomba kwamba nimekumbushwa kitu kimoja Mheshimiwa Jaji, Mheshimiwa Hakimu, wakati naelekea mwishoni. Sisi tuliomba order ya dismissal. And it is on record. Especially mimi ndio niliomba. Niliomba kudismiss charges na kumdischarge mshtakiwa. Na niliomba kupitia kesi ya Diman. Sasa sijui kama wenzangu walinisikiliza vizuri. Kwa hiyo naomba nikumbushe tu mahakama, niliomba dismissal ya charges na discharge ya accused iwapo mahakama ikikataa adjournment na ikiwaambia waendelee na committal, wakikataa, that should be the recourse. Sasa sijui kama wenzangu walinisikiliza vizuri, lakini hicho niliomba na naomba nisisitize kwamba I made such a prayer, na naomba wakati mahakama ina consider objection yetu iconsider pia the consequence za refusal to adjourn na kesi ya Diman. Sawa, kuna kitu alikisema rafiki yangu Katuga kwamba wao kurudisha file kwa investigators ili wafanye upelelezi zaidi, it is in public interest. Lakini public interest hiyo tunaiangalia kwenye mizania gani? Is it in public interest Wao kuendelea kufanya upelelezi as they please, taking their time while the accused is incarcerated? Is it in public interest? Kwa hiyo tuna submit, ukiangalia public interest kwa mapana yake na the fact kwamba mshtakiwa yuko ndani, lakini kifungu cha 145 cha 245 cha CPR kinawaruhusu complete investigation before arresting, tuna submit kwamba hiyo public interest ina tilt upande mwingine na sio upande ambao msomi rafiki yangu Katuga anataka mahakama iamini. That is not in public interest, sababu inaendelea ku take time na mshtakiwa anaendelea kuwa denied bail. Yes, na public interest, Mheshimiwa Hakimu, tuna submit kwamba ni watu kuwa at liberty and not otherwise. Kwa hiyo Mheshimiwa Hakimu, naomba mahakama iangalie public interest katika mtazamo tofauti na sio ule ambao rafiki yangu Katuga alikuwa anaiaddress mahakama. Sababu public interest ni yes, tunakubali ni subjective, lakini ni pana na inatakiwa iangaliwe kwa mapana yake. It is a very delicate it's a very delicate natafuta neno zuri, it's a very delicate journey for the court to venture in. Kwa hiyo mahakama pia inatakiwa iangalie with that delicateness na mazingira ya kesi hii. Kwa kusubmit hayo, Mheshimiwa Hakimu, tunaomba ukubali pingamizi letu na kama nilivyoomba udismiss charges na umwachie mshtakiwa forthwith. Humbly submit.
Yes.
Yeah, labda nimalizie kwa item moja tu ya public interest. Public interest ni pamoja na kuangalia shughuli ambazo mshtakiwa anafanya na timetables ambayo iko mbele yake. Mshtakiwa ni kiongozi wa chama cha siasa na kuna national elections October and this is June. That is part of public interest. No, tuongelee public interest anayosema huyu.
Unaulizaje?
Mheshimiwa, ile ya kwamba mshtakiwa si mwanachama ni rais si nani kwenye haikuletwa kwenye in objection yao, sisi hatukuizungumzia, lakini imejitokeza kwenye rejoinder. Yaani sasa sisi hatuamini, inawezekana labda sasa tukilileta katika hili labda na sisi tupate watu wa yaani hili
Kiongozi wa jopo.
Mheshimiwa, nilikuwa naongea kwa muktadha wa public interest.
Yes, sasa iko hivi wakili.
Mwenzangu kasema public interest ni pana. Ndio.
Unaofanya rejoinder kama issue haikuongelewa kwenye in chief, kwenye reply, uko kwenye rejoinder. Unapotaka kuexplain, don't explain on the matters of fact. Explain on the matters of law. So, huo mfano unaotoa, is it a law or it is a fact?
Natakiwa
If it is a fact, it denies the right of the other party to make reply.
na it's not a question of fact. Utaratibu ni kwamba wao wakishazungumza
Umenielewa? Unafanya rejoinder.
kwenye kila kitu on both points of law and fact.
Unafanya rejoinder. Yes. Sasa kama unaleta a new thing, umemsikia amesema kuhusiana na kitu kipya. Nimekuuliza unasemaje? Anasema ni sahihi, si ndio? Unasema ni kitu kipya kwamba kikuongelewa wakati wa in chief na reply, si ndio?
Mheshimiwa, yaani haukuleta kwamba mshtakiwa ni kiongozi, ana majukumu, ana timetable. Hayo hatukuyasikia kwenye chief yao, kwenye objection, kwenye reply, na sisi hapa tungepata hata kusema hatukusema kwenye chief.
Yes, Mr. Mpale.
Sisi hatukuzungumzia mambo ya timetable yake, hatukuzungumzia yeye ni nani kabisa, mheshimiwa.
Mr. Mpale.
Yes. Mheshimiwa, sio kwa sababu tunaongelea public interest. Sasa mwenzangu Jeremiah alikuwa anaeleza what is public interest. Sasa mimi nakumbusha kimoja ambacho hakuzungumza Kwamba katika kuangalia what is public interest, mahakama iangalie vitu gani. Kama wao wanaona sio public interest, wana ruhusa ya kujibu. Give them liberty to rejoin what I said. Mimi na take it kwamba huyu ni kiongozi wa chama cha siasa, uchaguzi unakuja Oktoba, kuendelea kukaa ndani hakuna public interest. That is my submission on public interest under Article 59 ya Constitution na Section 8 ya National Prosecution Act. Kama haikuwepo mwanzo, let them reply.
Sasa hatuendi hivyo wakili. Yaani huwezi ukasema kama haikuwepo mwanzo, you are the officer of the court.
Basi ilikuwepo na
Wapo watu ambao hawajui kabisa kuhusu sheria, wataona kwamba kumbe huwa hakuna utaratibu wa kisheria.
oh, ndio mheshimiwa.
Huwezi ukasubmit kusema kama haikuwepo mwanzo. You don't say so.
Okay, basi nasema hivi.
Kama unafikiri wewe unataka iwepo, you have to make the prayer, mahakama i grant au i refuse. Ndio useme sasa. Karibu.
Nachosema na kwamba naelezea maana ya public interest. Katika kuangalia public interest ni vitu gani mahakama inatakiwa iangalie.
Okay.
Yes, na hicho ni kimojawapo.
Okay.
Yes.
Asante. Karibu Mpoki, karibu endelea Mpoki.
Tumemaliza mheshimiwa. In public interest.